Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili tutaangazia vikao vya bajeti ambavyo vinaendelea kule mjini Dodoma. Kumbuka, hili ni bunge la tatu la bajeti tangu serikali ya awamu ya tano ingie madarakani. Tumeshuhudia mabunge mawili ya bajeti ambayo yalikuwa na taswira yake, lakini hili limekuwa ni la tofauti zaidi, watu wakihoji mvuto ambao kwa sasa ameupata zaidi kiongozi wa bunge Spika Job Ndugai, ambaye ameonekana na watu wengi wanasema kwamba kwa sasa msimamo wake umekuwa ni tofauti na ule ambao wao walikuwa wakimdhania. Naitwa Nurdin Selemani, ndiye ambaye nakualika katika Mizani ya Wiki hii. Leo tumemwalika Profesa Benson Bana. Yeye ni mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni mchambuzi aliyebobea masuala ya kisiasa. Karibu sana Profesa.
Nakushukuru Nurdin.
Kwema. Lakini pia tunaye Hebron Mwakagenda, mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba hapa nchini Tanzania, unaweza ukasema JUKATA. Karibu Mwakagenda.
Asante sana Nurdin.
Kwema.
Kwema kabisa.
Imekuwa ni bunge ambalo kwanza tumeshuhudia bajeti nyingi zimepungua kutoka katika wizara husika, ukiondoa wizara mbili mpaka sasa, wizara ya nishati na wizara ya mambo ya nje ambazo zimeongezewa bajeti kubwa. Imeonekana ikilengwa zaidi wizara ya fedha. Hata Spika Ndugai amesema kulikoni hamtoi pesa mpaka mlambwe lambwe miguu. Kwa nini tumekuwa na mwelekeo? Tuanze na Benson Bana.
Mimi nafikiri ni jambo jema kwamba hii bajeti ya tatu ya serikali ya awamu ya tano imejaribu kujifunza kutoka bajeti yake ya kwanza, bajeti ya pili. Sasa hii wanaelekea kuwa na bajeti sahihi ambayo sio tu maandishi bali itajiakisi vile vile kwenye makusanyo. Na ndiyo maana wamejaribu kupunguza hapa na pale kwa kuzingatia vipaumbele vilivyoainishwa kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM, mpango wa miaka mitano na kwenye dira ya taifa. Mimi nadhani ni jambo jema, na mimi nina imani kabisa kwa kadiri wizara yetu ya fedha ilivyojipanga, kwa kadiri uongozi wa Benki Kuu yetu ulivyo, maana hivi ndivyo vyombo vya udhibiti wa uchumi wa nchi, nadhani tunakwenda vizuri. Sasa huu mwamko kwamba labda bajeti inayosomwa bungeni sio pesa inayotolewa kwenye mashirika na idara za serikali kama ilivyoidhinishwa na bunge, hili kwa kweli ni kitendawili na ndiyo hali halisi. Sina hakika kuna nchi yoyote barani Afrika ambayo bajeti inayosomwa inaendana na makusanyo na fedha inayotawanywa kwenda kwenye maeneo yaliyoainishwa. Kwa kweli makusanyo mara nyingi hayafikii lengo, lakini tukisha kusanya kwa 70% na kuendelea na tukazitawanya fedha zile kama zilivyopangwa kwa 70%, mimi naweza nikawafagilia nikasema nawapa grade A. Wamefanya vizuri, hatujafanya vibaya. Lakini kumekuwa na hiyo concern kwamba bajeti inayotengwa na bunge, pesa zinazoidhinishwa na bunge, na hasa hasa bajeti ya maendeleo, hizo fedha haziendi kunakotakiwa kwa wakati. Lakini waheshimiwa wabunge hawatafakari kwa kina, je, tumezikusanya?
Okay.
Tatizo ni kwamba hatukusanyi pesa hizo kufikia malengo yaliyowekwa kwenye bajeti. Na hili la Mheshimiwa Spika kuwa mkali kidogo nalo linachukua sura mpya, kwa sababu katika vipindi vilivyopita kuna hisia, kuna hoja hapa, hata kama haijathibitishwa, kwamba mara nyingi muhimili huu wa watunga sheria wa bunge unakandamizwa kidogo na muhimili wa watendaji executive. Kumekuwepo na hisia hizo, na wakati mwingine spika naye anasikiliza, anataka kujitutumua kidogo kuonyesha kwamba bado yeye ni huru, bunge bado chomo ni huru, kinajitegemea, na ndiyo maana wakati mwingine anatoa lugha ukali kidogo akidai mawaziri wajibu maswali ya waheshimiwa wabunge inavyotakiwa.
Mwakagenda, tayari Profesa Bana amegusia hapo kwa spika.
Naam.
Spika ni kweli katika kipindi cha hivi karibuni alianza na sakata la mafuta na sukari. Akasema kwamba serikali haijatoa majibu ya kuridhisha na akataka mchakato uendelee, lakini ameonekana tena juma Hili linaloishia kwamba akionekana bado mkali kwa mawaziri kukosa fedha, akatolea mfano mmoja wa waziri anakwenda mpaka analialia katika vikao vile vya bajeti. Bunge ni kweli sasa hivi limeamua kuonyesha makucha yake na ule uhuru ambako watu walikuwa wanalalamikia kana kwamba inamezwa na serikali.
Kwa jukumu la bunge ambalo ni kutunga sheria na kuisimamia serikali, bunge linatakiwa liwe huru. Na inatarajiwa kwamba spika ni kiongozi wa muhimili ambao unajitegemea, ambao ni bunge, ambao kazi yake ndio kama hiyo. Lakini sasa inategemea, ukiangalia sisi tunaotathmini mabunge mbalimbali, tulikuwa na bunge la 9 la Mheshimiwa marehemu Samuel Sitta la spidi na viwango.
Sita. Viwango ya.
Sasa lile kidogo kwanza lilibadilisha kanuni ambayo lilipandisha kidogo hadhi ya bunge, ilikuwa chini sana. Kwa hiyo na spika mwenyewe Mzee Sitta mwenyewe alionekana kabisa akisimama kama muhimili na kujaribu kuisimamia serikali. Sasa bunge la 11, bunge la 10 liliteremka kidogo. Mama Makinda, lakini naye alijitahidi. Sasa hili ni bunge la 11 ambalo ndio Mheshimiwa Ndugai analiongoza. Sasa toka ameanza kama spika anaingia na kutoka. Anaingia na kutoka, ukimwona unamwona wakati fulani anaingia, anatokea, alafu anapotea, alafu sasa anaona kama ametokea tena. Sasa sisi ambao tunafuatilia muda wote, kwa sababu sisi wengine hatufuatilii tu leo, tunafuatilia muda wote toka ameanza.
Wakati wote.
Kwa hiyo tunasema hii nyimbo sio mpya sana. Tutaona, hebu tumpe muda wa kutosha ili tuwe na uwezo wa kutoa hukumu ya haki kwamba amejitokeza kama muhimili au anabipu.
Kazi ya bunge ni kuisimamia serikali, Profesa Bana. Na tumeona watu wamekuwa wakilalamika kwa nyakati kadhaa hivi kwamba hawaoni yale meno ya bunge katika kuhoji hizi bajeti, na wakati mwingine wengine wamediriki hata kusema ni bora bunge lisitishe shughuli zake na kujadili baadhi ya mambo ambayo yanagusa watu moja kwa moja. Ndio huku kusimamia kwenyewe ambako wananchi wamekuwa wakikuhoji na wanakuhitaji.
Mimi nafikiri ni mitizamo tu. Elewa bunge letu ni bunge la vyama vingi. Na bunge ndiyo kitovu cha siasa, kwa sababu pale ndipo inapoamuliwa nani anapata nini kwa wakati gani na kwa jinsi gani. Ndio mahali ambapo Waingereza wangesema who gets what, when and how linafanyika pale. Sasa pale kila mtu anataka ajipambanue na wengine, ajitangaze zaidi, ashawishi zaidi, akunjue makucha zaidi. Kwa hiyo mimi sishangai kama yale wanayosema wabunge kweli yanatoka kwenye majimbo yao, ndio masuala muhimu yanayogusa wapiga kura wao. Kama wanatetea kama tunavyowasikia, mimi nadhani tunakwenda vizuri. Maana wananchi kuna mambo wanatarajia, ila sina hakika kama wabunge wetu wanachukua muda na wamewezeshwa vya kutosha, wanazo ofisi za kuwafanyia tafiti ya yale masuala wanayoyazungumzia. Maana mabunge mengine una kitengo kizima, kila kamati inafanya tafiti, inakusanya data kabla ya kuanza kuelekeza lawama kwa serikali ambayo inasimamiwa na bunge, kabla ya kuanza kuhoji hapa na pale. Tungekuwa tumefikia hatua hiyo, kila mbunge, ofisi ya wabunge, hata kwenye level ya mkoa, wanakaa kitengo kidogo ka utafiti na ka fedha ka utafiti, ili mbunge hajue, aainishe matatizo ya kweli ya wananchi wa jimbo lake, na anapofika bungeni hayo ndiyo yajengee hoja. Mimi nimeshuhudia mara nyingi wabunge wengi anaweza akaibua hoja tu. Sasa wanajiuliza, hivi hii hoja ina mwelekeo wa wapiga kura wake, ndicho walichomtuma? Wakati mwingine unaona kabisa tofauti. Wewe ni mbunge ambaye eneo lako ni wakulima wa ndizi na kahawa, lakini unajikita kuzungumzia korosho. Lakini kwako wewe wapiga kura wako ni wakulima ndizi na kahawa, na hiyo ndio ni haja yao. Lakini kwa kuwa swala la korosho ndo linaibua mjadala mpana, ndo litakupamba maua mbele ya Watanzania wengine, Kutegemeana na ajenda yako unalichukulia hilo. Kwa hiyo wabunge wetu wangekuwa wanayaelewa vizuri majimbo yao, na ndio maana utakumbuka wakati wa mjadala wa katiba pendekezwa, watu walisema wapiga kura wapewe mamlaka, ile power of recall ya kuwapigia kura ya kutokuwa na imani wabunge wao endapo uwakilishi wao hawatakidhi matazamio na matarajio ya wale wapiga kura katika jimbo lake la uchaguzi. Lakini kwa sasa hivi kila mbunge, na kwa sababu anatoa kwenye vyama, atajitahidi kuikaba serikali kiasi kwamba ionekane serikali haifanyi lolote. Na mimi nadhani hilo sio jambo sahihi. Lazima tuwakilishe wapiga kura, wabunge wetu waelewe matatizo ya msingi ya wapiga kura wa jimbo lake, na ajitahidi kwa kadri anavyoweza kuyapenyeza ndani ya serikali ili yaweze kutafutiwa majibu na majawabu.
Mwakagenda, moja ya kitu ambacho kimeonekana na wengine wanasema ni taswira tofauti, ni wabunge wa CCM ndio ambao wameonekana sasa hivi ni machachari. Ni wabunge wa CCM ndio ambao wanahoji baadhi ya mambo ambayo yanawagusa zaidi wananchi wao. Kuna mabadiliko gani ambayo labda yametokea na kuwafanya hawa waonekane ni machachari sana, ama kuwa backbencher nayo inawakera?
CCM ina wabunge wengi, kwa hiyo hawawezi wote kuwa mawaziri kwa wakati mmoja. Kwa hiyo lazima kunakuwa na backbencher. Lakini nadhani uthubutu tu, na wakati fulani labda inapoonekana kwamba wengine wanaweza wakachukua ujiko, inabidi kuwafungulia kidogo, ile wanaita fungulia mbwa, na wafungulia kidogo na wao wanabweka bweka, basi mambo yanaenda, siku zinaenda, bajeti inapita. Kwa hiyo kila wakati utakuta kunatokea watu wabunge kadhaa wa CCM ambao wanajaribu kujitokeza. Wakati mwingine wanazimwa, tunaona kabisa wamezimwa. Wakati mwingine wanapelekwa kwenye kamati ya chama kwenda kuhojiwa na kuulizwa hayo wameyatoa wapi. Yote hayo sisi huwa tunayafuatilia na kuona jinsi ambavyo. Lakini katika mabunge ya kidemokrasia kama nchi yetu, wabunge wanatakiwa wawe huru pamoja na kudhibitiwa na vyama. Lakini wabunge wanatakiwa wapewe nafasi ya kusema mawazo yao kama yalivyo, yawe kama aliyosema profesa ya jimbo lake au mambo ya kitaifa, kwa sababu wabunge pia hawazuiwi kuongelea mambo ya kitaifa. Wanapoona kwamba kuna jambo la kitaifa sio la jimbo lake, lakini anadhani kwamba linahitaji mjadala wa kitaifa, basi mbunge pia anaweza kaliibua jambo la namna hiyo. Naam.
Profesa, haiwezi ikawa ni danganya toto tu kwa hawa wabunge wa CCM kujifanya ni wakali kweli kweli bungeni, wakati mwingine wanashikilia shilingi, lakini ukweli ni kama janja ya nyani tu, ile kula tu mahindi na kukimbia.
Unachosema ni sahihi. Wabunge wanapojenga hoja, kuna kile kitu ambacho kimetajwa zamani na kilikuwa nidhamu ya chama. Chama kina wabunge, umepata ubunge kupitia chama fulani. Chama kina ilani yake, chama kina maadili yake, chama kina taratibu zake, na ndio maana kuna party caucus. Bila hiyo mtakwenda ndivyo sivyo. Sasa ukiangalia waheshimiwa wabunge wetu, wapo ambao wametokea kuwa mbogo lakini vile vile ukichunguza historia yao unaweza ukaona umbogo huu unaletwa na jambo fulani. Labda umesoneneshwa mahali fulani, labda ulikuwa na matumaini ya kuwa fulani ukua, sasa unaamua hapa unachokilenga ni serikali yako. Na sasa wale wabunge wa chama tawala, lazima uwe na mipaka. Kuna matatizo ya msingi ya wananchi, lakini kuna njia nyingi za kupata majibu na majawabu ya matatizo ya wananchi. Haizuiliki wewe ukafanya appointment na waziri muhusika akakuelewesha, mkaeleweshana, mkafikia mwafaka bila kuja bungeni kumwanika. Maana wakati mwingine utachukuliwa kwamba wewe ni mpinzani wa serikali yako. Na hili ndio linalojitokeza. Wapo ambao wana mtizamo huo, wana mwelekeo huo. Wapo wabunge, ndio tunatambua wabunge wako majimbo, ni wa majimbo na wengine ni wa kuteuliwa. Lakini usisahau kwamba kuna interest, kuna maslahi mapana. Kwa mfano kama sasa hivi awamu ya tatu imefanya ya tano hii imefanya mabadiliko makubwa, maamuzi magumu Ambayo yanatingisha nchi, hayajawahi kufanyika mengine. Nitataja matatu tu. Kwa mfano, uamuzi wa kujenga Stiegler's Gorge ni uamuzi mgumu. Uamuzi wa kuhamia Dodoma ni uamuzi mgumu. Uamuzi wa kujenga standard gauge ni uamuzi mgumu. Uamuzi wa kufufua shirika la ndege la Tanzania ni uamuzi mgumu. Sasa hayo maamuzi yana maslahi kwa watu wengine, yanagusa maslahi ya watu wengine. Kwa hiyo watu wengine hao, hii ni siasa za ushindani, wanaweza wakapenyeza ajenda zao kutaka kudhoofisha eneo fulani kwa kuwatumia wabunge wetu, kwa kujua au kutojua, au kwa kuwa na ajenda nao. Wanatafuta mbunge ambaye amejaliwa na Mwenyezi Mungu uwezo wa kujenga hoja na kuitetea, watampenyeza ili wapenyeze ajenda yao. Hilo lipo, sio kwa Tanzania tu, ni mabunge mengi. Kwa hiyo utakuta mheshimiwa mbunge anaweza akasimamia ajenda, lakini indirectly ile ajenda sio yake, inawakilisha constituency fulani, jimbo fulani ambalo sio la kwake, sio la Isungang'wanda kule na Undendeula alikochaguliwa wakilishe, bali hili ni constituency ya watu ambao maslahi yao yameguswa kutokana na maamuzi fulani ya serikali. Kwa mfano, ukiimarisha ATC umegusa maslahi ya watu waliokuwa wanahodhi soko la usafiri wa anga nchini. Unaweza ukapenyezewa ili lifanye hivi, hebu kataje Bombardier hizi ni mbovu, ni nzee, ni nini. Unaweza ukapenyezewa kwa kujua au kutojua, ukashtukia unatetea ajenda ya watu wengine kwa maslahi yao. Lakini hizo ndizo siasa. Ikikosa hiyo, siasa hazina utamu. Hiyo ikiwepo ni siasa nzuri, lakini kama mheshimiwa mbunge uliyeaminiwa ni kiongozi wa mfano, lazima ujue kila wakati unapojenga hoja, hoja hii ni kwa maslahi ya nani? Hoja hii ni kwa maslahi mapana ya serikali na wananchi wa Tanzania, au hoja hii ni kwa maslahi ya mwekezaji fulani? Hii hoja hii ina mahusiano gani na sera yangu ya chama na ilani yangu ya chama? Hayo lazima ni mambo ya msingi uyajenge. Haingia akilini. Wakati mwingine unajenga hoja. Kwa mfano, ilijengwa hoja, mheshimiwa waziri fulani anatuhumiwa kukiuka sheria kwenye swala fulani. Lakini tulipopata ufafanuzi wa waziri mwenye dhamana ya katiba na sheria na mwanasheria mkuu wa serikali, waziri huyo sijui alijisikiaje mheshimiwa mbunge huyo, sijui anajua mwenyewe. Au wakati mwingine ilijengwa hoja, hawa watu waliobainika wana vyeti feki, waliingia kwenye utumishi wa umma na vyeti vya kufoji, hawana sifa stahiki, lakini jibu lilipotoka, jibu makini, mimi nilisikiza kwa makini. Nadhani aliyeuliza swali hili, aliyeona hii serikali sio ya watu, alikaa kimya. Na ukimwangalia kwa lugha ya mwili unaona anasononeka, kwa nini anajuta kwa nini aliuliza hivi. Kwa hiyo wabunge wakati wote lazima wanapokuwa bungeni wajue wana hoja wanayoijenga ni kwa maslahi mapana ya nini, na watambue kwamba baadhi ya maamuzi ambayo serikali inafanya yana maslahi. Kwa mfano, nitakupa mfano ili swala la korosho. Kila mtu anatambua kwamba wakulima wanastahili kulipwa pesa yao bila kuzungushwa, bila kutaka kulambalamba watu miguu. Lakini ujiulize, hivi serikali hii tunavyoiona tangu imeingia madarakani ina ajenda ya kuwakandamiza wananchi wake? Una ajenda ya kuwakandamiza wapiga kura, ya kutopata umaarufu kwa wapiga kura? Hiyo haipo.
Kwa hiyo, Profesa, kwa tafsiri hiyo tunaweza tukasema kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yanashindwa kufanyika kwa wakati kulingana labda na serikali imeelemewa na miradi mikubwa ambayo inaiendesha tofauti na yale makusanyo ambayo tunatakiwa tuyafanye.
Lakini mimi ndio Sitaki kuwa na uhakika huo, lakini serikali kabla haijafanya uamuzi fulani, ninachoelewa mimi, lazima ijiridhishe haya madai, hizi pesa zinazokwenda kule zinakwenda kwenye mikono sahihi. Hiyo sio kazi haraka. Kwa mfano, kuna walimu wengi wanadai malipo, madeni ni mengi, lakini serikali inapotuambia lazima tuhakiki kwanza, tujue madeni halali. Imeshatolewa mifano mingi. Hii nchi yetu tusisahau tulikotoka. Wapiga dili walikuwa wengi hapa. Sasa mimi sidhani kama Waziri Mpango na Wizara ya Fedha wana mpango wa kuhakikisha kwamba wanawakomoa wakulima wa zao la korosho. Sitaki kuamini hivyo. Ila lazima wajiridhishe, lazima taratibu zilizowekwa za usimamizi wa fedha ya umma zitimizwe.
Ili hatimaye serikali isiumie na wananchi wasiumie. Kwa hiyo hilo linaweza likahitaji muda na mjadala mrefu kidogo, na wakati mwingine mheshimiwa mbunge mwenye shida hiyo baadaye ya kulingoja liende bungeni hilo anaweza akalitatua na wizara husika bila kulipeleka bungeni na kulipamba maua na kulikazia kama ilivyoonekana.
Nurdin, nitaka kusema hapo hapo kwamba bunge ni chombo cha kisheria, kipo pale kisheria na mfumo wetu ni wa vyama vingi.
Mwakagenda. Naam. Yeah.
Nadhani iko pia kwenye maslahi ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kinachoongoza kuwapa nafasi wabunge wake kuongelea masuala kwenye jukwaa hilo, kwa sababu ni jukwaa ambalo bahati mbaya tu kwamba ile bunge live ilishafutwa, lakini bunge lilipokuwa linaonyeshwa moja kwa moja Watanzania wote walikuwa wanaangalia pale. Kwa hiyo ilikuwa ni hasara kwa wabunge wa CCM kuto kuongea masuala kwenye jukwaa lile ambalo lipo kisheria. Kwa hiyo mimi sidhani, mimi natofautiana kidogo na profesa wangu kwamba kila mbunge aongee na waziri. Maana ya bunge litakuwa haipo tena. Maana kila mtu tu ataenda pembeni aongee na waziri, aongee na waziri. Masuala yote ya nchi hii, lile ndio jukwaa ambalo tumelichagua kwamba ndipo waende wakaongelee masuala yetu yote, yakiwemo na ya bajeti na mambo mengine yote na utungaji wa sheria. Kwa hiyo mimi nadhani itakuwa ni hasara sana kwa Chama cha Mapinduzi kama wabunge wake hawatapewa nafasi ya kuongea masuala ya bungeni pale. Wakawa wanaenda kuongea chini kwa chini na mawaziri. Kwanza hawataonekana, hawatang'aa, hawataosha kama wanavyosema vijana wenyewe. Kwa hiyo inabidi walitumie lile jukwaa ipasavyo kwa faida yao, kwa faida ya chama chao. Maanake watu wataona hawa wabunge, kwa nini tuwachague wabunge wengi wa Chama cha Mapinduzi kama wabunge wenyewe ndio hawa? Maanake sisi tunawajua kwa majina pale ambao wanang'aa sana sasa hivi kipindi hiki ni Bashe na Nape, ndio wako kwenye gumzo.
Yeah.
Alikuwepo Juma Nkamia, naona na ajenda yake amepotea nayo. Kwa hiyo wanajulikana kwa majina wanaong'aa. Kwa hiyo hao ambao hawang'ai wengine sijui wanavizia uwaziri au naibu waziri, hatujui.
Wakati wetu tunatukimbia Profesa. Mara nyingi CCM wabunge wao walikuwa wanaambiwa ni wa kugonga meza kusema ndio. Kwa hili ambalo linaanza kujitokeza, haiwezi ikawa ndio chachu ya kuona kwamba kumbe hawa wawakilishi ambao tumewatuma wanafanya vizuri, kwa sababu kuna wabunge walijipatia umaarufu hasa upande wa upinzani wakitumia jukwaa hili la bunge.
Mimi nafikiri yote mema tu, lakini ukienda kwenye duru nyingine, Watanzania tunasifika sana kwa maneno, vitendo vichache. Wapo wabunge ambao akijenga hoja imetulia, na wapo wabunge ambao hata ukienda kwenye majimbo yao Waingereza wanasema ana deliver.
Yeah.
Watu hawatarajii maneno. Unaweza ukawa Mungu amekujalia kipaji cha kuongea vizuri nani, lakini wapo wabunge ambao ana mkakati wa kudeliver. Watu wanataka maji, watu wanataka madarasa, watu wanataka kliniki, watu wanataka barabara, watu wanataka miundombinu ya kuzalisha na mazao yao yafike sokoni. Sasa haya mambo sio lazima ungoje tu bunge la bajeti, ngoja bunge la bajeti mwaka kesho. Hapana, haya ni mambo ambayo mbunge makini utafanya kila mbinu wananchi wako watatuliwe matatizo hayo. Ndio maana ya uwakilishi. Lakini ukingoja ngoja waziri fulani aingie, utapata majibu kama ya Mheshimiwa Kangi Lugola atakayekwambia hili limeisha amriwa, piga ua, fanya utakalo, linafanyika.
Piga huo.
Sasa na lazima mbunge, mimi akisema mbunge wa upinzani nina uhakika sawa, sema ndio. Lakini we mbunge ambao unasimamia ilani ya chama chako unaielewa vizuri. Mimi sidhani kama ilani ya Chama cha Mapinduzi kuna clause inayosema wananchi wakizalisha sana mapato yao, malipo yao ya zao yakao makubwa basi yakalie. Sasa lazima uelewe kwamba kwa kweli si dhana, si nia ya Wizara ya Fedha kubana pesa ya wananchi, ila lazima kuna taratibu, kuna hoja, kuna sababu ya msingi ambayo inawafanya wasikimbie kimbie kufanya wanachotaka kifanyike kwa mara moja.
Kwa maneno machache Mwakagenda, wakati wetu umetubana kweli kweli. Je, makali haya ya bunge tutaendelea kuyashuhudia ama ni kama nguvu ya soda na baadaye itapoa wakati si mrefu?
Tunasubiri sisi wafuatiliaji wa bunge letu la taifa Tunafuatilia kwa karibu, ndio maana nimekwambia huwa wanatoka na kuingia, lakini sisi tunaendelea kufuatilia, tunawapa muda. Tutakuwa na hukumu labda baada ya miaka 5 kusema bunge lilikuwa na makali au halikuwa na makali, lilisema mambo ya wananchi au lilisema mambo yao wenyewe. Kwa hiyo tutatoa hukumu wakati huo utakapofika.
Naam, ndivyo ambavyo tunafikia tamati ya Mizani ya Wiki kwa juma hili. Juma hili tulikuwa tukiangazia mwenendo wa bunge, hasa vikao vya bunge la bajeti ambavyo vinaendelea kule mjini Dodoma. Kumbuka hii ni bunge la tatu la bajeti kwa serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Rais Dr. John Magufuli. Nimekuwa naye hapa Profesa Benson Bana, mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia mchambuzi mbobezi katika masuala ya kisiasa. Lakini pia nimekuwa naye Hebron Mwakagenda, huyu ni mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba nchini JUKATA. Imekuwa ni fahari kuwa nanyi hii leo.
Asante.
Asante Nurdin.
Na mimi naitwa Nurdin Selemani, ndio ukomo wa Mizani ya Wiki juma hii. Nikutakie tu Ramadhan karimu kwako wewe ambaye unaendelea na somo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa heri kwa leo.